SYV, Safari ya Vipofu.
Kinachozungumziwa ni kwamba kuhusiana na uzinduzi wa tarehe 7 mwezi wa 7 2019 katika ukumbi wa Ngome Lodge pale Matunda Chunya, ambapo tutakuwa tunazindua tamthilia ya Ndoto Zilizofeli kutoka SYV Media. Tuko na mmoja kati ya wasanii watakaotumbuiza ambaye ameingia katika listi ya namba 1 kabisa kati ya wasanii watakaotumbuiza katika siku hiyo hapo ya tarehe 7 mwezi wa 7 2019 katika ukumbi wa Ngome Lodge, katika kuhakikisha kwamba tunazindua na tunakuwa tuna vibe la kutosha. Niko na msanii anakwenda kwa jina la nani?
Yeah, we love, we love that, we see mapenzi.
Aha, okay. Umejisikiaje kwa kuteuliwa kuwa msanii wa kwanza katika listi ya wale wasanii konki watakao perform katika stage ya Ngome Lodge siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2019 kwa ajili ya uzinduzi wa tamthilia yetu ya Ndoto Zilizofeli?
Yeah, kwanza nina furaha, afu pili ni heshima kubwa ambayo nimepewa kama msanii namba moja ambaye nitakuwepo kuperform kwenye hilo jukwaa. Tatu, naweza kusema kiukweli katika mji au kitu kingine kikubwa, bila sanaa mji unakuwa bado hujakuwa. Kwa hiyo kiufupi, ninachopenda kusema kwa upande wa mashabiki au wadau, ningependa tujitokeze kwa wingi, tusapoti kwa nguvu ili kuweza kuwapa nguvu vijana waendelee kufanya vyema, waendelee kufanya vizuri, na pia pamoja na uongozi wote au viongozi kuimarisha kata yetu, lazima tuwasapoti wasanii ili waweze kusogea, ndio kuimarisha kijiji chetu au mkoa mpaka linakuwa jiji. Lazima vitu kama hivi viwepo hivyo.
Aha, siku hiyo mashabiki wa Wizlove wategemee kipi ambacho hujawahi kukifanyia katika ulipoanza kuperform katika stage mbalimbali za show, kwa sababu tunajua umesha perform katika stage mbalimbali. Na kwa ambao hawamjui Wizlove, Wizlove ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki. Sema mara nyingi mtu anaweza kuwa anafanya vizuri, lakini sasa mwingine asikujue wala asipate nani kitu chako ulichokifanya kwa sababu tu ya promo ya hapa na pale. Lakini Wizlove ni msanii ambaye anafanya vizuri. Sasa ameshawahi kupiga show sehemu mbalimbali. Tunataka tujue kipi ambacho mashabiki wakisubiria kwa hamu ambacho watakiona pale kwa mara ya kwanza, hawajui kukiona sehemu yoyote ile.
Ya kiukweli nadhani sio mgeni wa stage, huwa anafanyaga maajabu makubwa na sintoanza kesho wala leo, lakini mimi nikiwa kama msanii, ni msanii inatakiwa uwe mbunifu. Kila unapopiga hatua lazima utumie mbinu za kufanya mashabiki waendelee kuenjoy. Kwa kiufupi, nimejiandaa, nimejipanga na vitu vingi vizuri ambavyo nadhani watu wataenjoy na watafurahi hiyo siku. Hawata
Unakomaa wapi mtazamaji wa SYV TV? Unakomaa wapi wewe shabiki ambaye utasikia promo hii au utaisikia sauti hii na kuhusiana na issue ya tarehe 7 mwezi wa 7 2019 ukashindwa kufika Ngome Lodge? Tunakwambia siku hiyo patakuwa hapatoshi, itakuwa ni vibe la kutosha katika siku ya uzinduzi. Kutakuwa na wasanii wengi, listi ya wasanii karibia 200 na kidogo. Hapa tunaanza na wasanii wa nyumbani alafu tunafuata na wasanii wa nje ya nyumbani. Hapa nilikuwa na msanii Wizlove. Neno la mwisho Wizlove la kuongea na watazamaji wa SYV TV ni nini?
Ya kiufupi mimi napenda kusema tu tuijaze Ngombe Lodge kwa kusapoti wasanii ili waendelee kufanya vizuri. Mimi nawapenda sana na nina imani na nyie kuwa hamtatuangusha na sisi hatutawaangusha. Tumejipanga vya kutosha. Karibu, yeah. We love, we see my love, we see mapenzi. Yeah, hivyo tu.
Imeisha katika mfumo huu hapo. Hakuna kingine kinachoendelea. Ila tu usisahau kusubscribe kama bado, like, comment na kushare. Safari ya Vipofu Instagram, SYV TV, YouTube Online TV. Alafu tunakuwa tuko pamoja. Hizo unaweza ukaja nani katika Facebook ukatucheck kwa Safari ya Vipofu. Hapa nipo na mwanangu wa damu kabisa, anakwenda Jacob, anakwenda kwa jina la Jacob Shonza ambaye ndio ameshikilia kamera, lakini mimi hapa naitwa Martin Paul, Tanzania, Masai Tanzania. Unaweza ukaniita MP msanii. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.